Salama, mambo?
Safi.
Uko vizuri?
Tuko vizuri.
Naona menu imekamilika, vibe la kutosha.
Menu imekamilika.
Azam TV siku hadi siku wanaendelea kuboresha huduma. Kwa hivi sasa ukizungumzia Azam TV unaweza kusema ni dude moja ambalo limekusanya vitu vingi ndani. Uboreshaji huu unadhani kwa wateja, watazamaji ni ashiria gani ama ni ishara gani?
Kwanza inagusa kwa kila Mtanzania au kila mtu ambaye atakuwa anapata huduma kutoka Azam TV, kwa sababu sio kila mmoja anapenda mpira, sio kila mmoja anapenda michezo. Wengine wanapenda burudani, wengine wanapenda hizo tamthilia, wengine wanapenda burudani za Kihindi labda na vitu vingine. Kwa hivyo kuna watoto, ameguswa kila mmoja. Mwingine hapendi TV, anapenda kusikia redio. Kwa na sisi ni sehemu pia ya redio. Kwa hivyo imegusa kwa kila mmoja, imegusa kwa kila mtu ambaye yani mpaka unaitwa media, maana yake unagusa kila eneo. Kuna ambao hawaoni wanasikia, kuna ambao wanaona lakini hawasikii, au wote wanapata hiyo fursa. Ndio maana kwenye habari kuna wale watu wa lugha ya alama hivyo na vitu vingine. Kwa hiyo imekamilika, na kama unaweza kutazama hapo kinachoendelea sasa hivi, hata wale channel zao ambazo zipo kwenye kisimbuzi cha Azam nao pia wamekuja kuunga mkono hili zoezi kwamba sio tu mpira, sio tu tamthilia, kuna wakati unataka burudani na habari za umbea, kina Zamaradi hao, sio muziki au kina Crown, utasikia na utazama, lakini kupitia kuna watu ambao wanapenda kucheka. Binafsi mimi napenda kufurahi. Kwa hiyo nikikaa niko zangu busy, nimekaa niko nyumbani na muda wa kutosha, na kazi zangu kucheka naangalia. Kwa hiyo wameguswa kila watu, kila mtu ameguswa na kwa wakati tofauti tofauti.
Ukimzungumzia Salama Ngale unazungumzia mpira wa miguu kwa ujumla. Leo tuna mchezo mkubwa Tanzania dhidi ya Kongo pale Kinshasa. Mchezo huu unaona ni mchezo wa namna gani ukilinganisha kwamba wanaokutana leo ni mtu anayeongoza kundi na anayefuata, mtu wa kwanza na wa pili kwenye kundi?
Sio mchezo rahisi. Tunatakiwa tukubali kwamba Kongo anaingia kama timu ya kwanza kiwanjani, Tanzania inaingia kama timu ya pili kiwanjani kwa sababu nyingi sana. Achana na masuala ya ranki za FIFA sijui na vitu vingine, hata performance wise Kongo amekuwa na wakati bora. Kongo amekuwa na wastani mzuri wa kushinda nyumbani na amekuwa na wastani mzuri wa kushinda ugenini. Sisi tumekuwa na ingia toka nyingi sana uwanja nyumbani, lakini ugenini angalau performance imekuwa, I mean, matokeo yamekuwa kuvutia zaidi. Kuna wakati kwenye mchezo wa mpira wa miguu haijalishi utachezaje, lakini zingatia ile dhumuni lako la mwisho ni kupata alama tatu. Kwa hiyo binafsi leo baada ya yote nitakayozungumza, Stars anajua kuzingatia kama sio alama tatu basi ni alama moja ambayo ni muhimu, ambayo inakwenda kutengeneza kusimika ama kuongeza idadi ya alama kwenye zile ambazo tuko nazo ambazo ni nne. Kwa hivyo ni mechi ngumu, lakini ninakiri binafsi kwamba Stars inaingia kama timu ya pili kiwanjani na Kongo anakuwa kama timu ya kwanza kiwanjani.
Salama, kwenye mchezo wa kwanza, kwenye awamu ya kwanza ambapo Taifa Stars ilicheza dhidi ya Guinea pamoja na Ethiopia na kuambulia hizo alama 4, watu walizungumzia sana machaguo ambayo alifanya mwalimu Hemedi Morocco. Lakini awamu hii kuna baadhi ya wachezaji wameongezwa akiwemo nahodha Mbwana Ali Samatta. Ongezeko la wachezaji hawa unadhani kuna tija inaongezeka kwenye timu ya taifa na tuone kitu cha tofauti ama kitu ambacho kitaongezeka tofauti ya michezo ya awali?
Watu wengi kwanza huwa wanapenda kuhukumu bila kujali baadhi ya vitu vya muhimu. Kikosi chote kile ambacho kinapangwa kinakuwa na vitu vingi sana, ikiwemo hali ya huyo mchezaji kwa huo wakati, kwa maana fomu yake, lakini mpinzani wako anayekuja anataka wachezaji wa aina gani, ni mpango mwalimu unamhusia mchezaji wa aina gani. Unaweza kwenye timu ukawa na Simon Msuva, lakini mpango zako usupport kuwa na Msuva. Watu tunalazimisha wachezaji wacheze hata kama kuna siku mwalimu anaona kabisa huyu hafai kucheza, kitu ambacho ni kosa. Lakini kingine mwalimu anakuwa na wachezaji mazoezini, anajua yupi anaweza kufanya nini, yupi anaweza kufanya nini. Ila sisi tumependa kuishi kwa mazoea kwamba kwa nini fulani, kwa nini fulani, hiyo tunakosea sana. Kuhusiana na kikosi cha Stars kilichoitwa na kuwepo kwa Samatta. Samatta ni mchezaji ambaye anaweza kwenda kuongeza hofu kwa eneo la kushambulia kwa Tanzania dhidi ya Kongo kwa sababu ya mizizi aliyojiwekea nchini Kongo wakati anaitumikia TP Mazembe. Wenyewe wanapenda kumuona Samatta, wenyewe wanamfurahia Samatta, lakini pia wakati huo pia wanamuogopa kiwanjani. Kila mtu anakiri kwamba fomu ya Samatta haipo kama kipindi ambacho Samatta alikuwa anacheza TP Mazembe au labda wakati yupo Genk. Lakini uhalisia kwamba anayejua kuendesha baiskeli anajua tu, hata kama miaka michache kuendesha baiskeli atakuja siku atanyonga pedal kama kawaida na baiskeli itatembea. Ndio kitu ambacho nakiona.
Salama, vijana wengi ndio moja kati ya plani ama target ya mwalimu Hemed Morocco. Mara mwisho nilizungumza naye akasema pamoja na kwamba tunataka kuqualify 2025, lakini target yake ni kuhakikisha wanajenga kikosi imara cha 2027. Kikosi imara cha 2027 lazima uwe vijana waanze kuwapa uzoefu hivi sasa. Unadhani target hiyo ya mwalimu Hemed Morocco itaweza kufanikiwa? Na je, ni wakati sahihi wa kuanza kuipanga target hiyo?
Mchakato umeanza muda mrefu sana. Sema tu wamekuwa wakichelewa kuingia kwenye kikosi moja kwa moja, au labda kikosi kinakuwa kijakamilika. Ukiangalia project za vijana, ukiangalia ulipotokea kina Kibwana Shomari, sio kina Mtwali Msheri, kina Dickson Job, hicho ni kielezo tosha kwamba tunakwenda wapi. Kutoka kwa beki wakati Erasto Nyoni na Kelvin Yondan mpaka leo Mwamnyeto pamoja na Ibrahim Abdallah au Dickson Job, unaelewa. Au leo aje kuingia Brother Kamza, tushasahau maisha kina Erasto Nyoni, tushasahau maisha kina Kelvin Yondan. Eneo la kushambulia unaangalia ndio ambao pengine lina changamoto kubwa sana. Wamejaribiwa wachezaji wengi sana, Waziri amejaribiwa hapo, George Mpole amejaribiwa hapo, Mzize amejaribiwa hapo. Tunategemea hapo baadaye arejee kwenye kikosi yule Kelvin John. Tunategemea kumuona Valentino Mashaka katika hilo eneo. Suleiman Mwalimu ameingia. Hiyo yote inathibitisha kwamba tayari tumeshatoka huko ama tupo katika stars nyingine kabisa. Eneo la midfield ni Vados Dismas, japo kuna siku anacheza pembeni, lakini Himid Mao anamalizia. Mzamiru Yassin yupo katika ile stage ama engo ya kukomaa zaidi. Unasema yani ukielezea swala la Stars ijayo ndio hii, ila wanaoingia wamekuwa tu hawana form za mwendelezo kwamba leo yuko bora, yuko bora, kesho imekuwa ndio hivyo. Lakini ukiangalia ingetoka sasa imekuwa nyingi sana, ambayo inathibitisha kwamba kweli tupo kwenye kipindi ambacho cha kujenga timu. Kwa hivyo Morocco aendelee kupewa muda, au mwalimu kama ataletwa mwingine aendelee kupewa muda, lakini jambo kubwa zaidi ni swala zima la project yetu inafanya vizuri kiasi gani.
Nikushukuru sana Salama.
Asante.